Naitwa Ernest Mafimbo Ndamo, mstahiki meya manispaa ya Kigamboni. Kikao chetu hiki kilikuwa kinahusu utekelezaji wa robo ya tatu ya mwaka 2023 2024 kuanzia Januari hadi Machi 2024. Yako mambo mengi ambayo tumeyatekeleza kwenye hii robo ya tatu, lakini pia kuna mambo mengi ya muhimu ambayo pia tumeweza kuyapa uzito katika kuyasimamia na sasa yanaelekea kuwa yanatoa matokeo chanya. Kubwa zaidi ambalo naweza kusema kwenye kikao hichi ni kwamba Kigamboni kama manispaa tumeazimia kufuta kabisa swala la madawati kwa wanafunzi wa shule za sekondari na wanafunzi wa shule za msingi. Mpaka hapa tulipo hivi sasa tuna asilimia 60 ya utekelezaji wa jambo hilo. Na leo tumetoa msisitizo kwamba kabla ya kufunga mwaka tunahakikisha kuwa kama hatujamaliza tatizo hili kabisa kuwa ni asilimia zero, maana yake ni kwamba tutakuwa tumebakiza asilimia isiyozidi 10 kwa mahitaji yetu kama manispaa na shule zetu za sekondari na za msingi. Hilo ndio ambalo tulilitoa toka azimio hilo tulilitoa wakati tunafunga robo ya pili, na leo tulikuwa tunafanya tathmini ya utekelezaji hadi tulipofikia baada ya kuwa tumeshamaliza robo ya tatu. Hilo ndio lilikuwa la kwanza ambalo tulihakikisha kuwa utekelezaji wake hauyumbi. Tulisimama baadhi ya miradi ili tuweze kurejea kule, kwa sababu manispaa hizi ni manispaa za mjini. Tusingependa watoto wawe wanakaa nje ya madarasa lakini wamekaa chini hawana viti. Ndio tumelizingatia hilo, tukiwa tunaenda pia sambamba na madarasa, ujenzi wa madarasa yale maeneo ambayo huwezi ukawa na meza kwa kufanyia ufundishaji nje, ni lazima ufanyie ndani ya darasa. Lakini jingine kubwa zaidi, baada ya hizi mvua zilizonyesha za El Nino, lakini pamoja na mvua hizi za masika, zimeacha maeneo ya kata zetu hasa upande wa miundombinu katika hali ambayo ni mbaya, na kwa namna yoyote ile tumetafuta uwezekano wa kuwa na mkakati mahususi na dharura katika namna ya kukabili hili jambo kabla hatujaenda kwenye masuala ya uchaguzi wa serikali za mitaa hapo mwezi wa 10, 11 mwaka huu. Kwa hiyo tumekubaliana kuwa tuchukulie nalo hili kwa uzito wake na tuhakikishe miundombinu ambayo iko kwenye kiwango ambacho tuna uwezo nayo. Sisi kama manispaa pia tulikabili hili hali tuweze kurejesha miundombinu kwa wananchi wetu. Yako maeneo ambayo barabara zimekatika, lakini si kwa kiwango ambacho pengine waenda kwa miguu wanashindwa kupita, lakini magari yanashindwa kupita. Lakini yako maeneo ambayo yamekuwa na mashimo kiasi kwamba ukifanya kukwangua tu peke yake bado hauwezi kurejesha miundombinu katika hali nzuri. Kwa hiyo tumeazimia tunakwenda na mikakati ya kuwa na kufanya kukwangua, na baada ya hapo turejee tathmini ya vifusi ili tuweze pia kurejesha hiyo hali tukiwa tunaenda sambamba na muda unavyokwenda wa uchaguzi. Na hilo tumejihakikishia kuwa mpaka tutakapoanza mwaka wa fedha ujao kwenye kota ya kwanza mwezi wa 7 wa 8, hilo tuwe tumeshamaliza pia kama manispaa kurejesha hayo maeneo. Yabaki maeneo ambayo tu yanahitaji nguvu kubwa za serikali kuu na maeneo mengine ambayo mradi unahitaji fedha nyingi, lakini si hizi ambazo sisi kama halmashauri tuna uwezo nayo. Pia TARURA kama pacha wetu wanapoweza tukashirikiana nao kuyakabili haya. Kwa hiyo yote kwa pamoja tunaenda kuyavaa tuhakikishe tunayaweka sawa. Na leo tulikuwa na taasisi mbalimbali kwenye kikao chetu. Wana taasisi wengine waliokuwepo walikuwepo watu wa TANESCO, DAWASA, TARURA, lakini pia tunatarajia huko baadaye kuwashirikisha pia watu hawa wa TTCL, kwa sababu tumeona kila tunapofanya miradi hii ya barabara unawazuia wananchi kusogea barabara, kesho kutu unakuta mtu wa TTCL au hawa wa hii mitandao hii wamepita kwenye barabara hiyo hiyo ambayo hamwezi kufanya uwekezaji wa barabara. Kwa hiyo tunasema tutawashirikisha wote ili hatimaye tutakapokuwa tunatekeleza miradi kusiwe na vikwazo ambapo mara nguzo iko katikati ya barabara, mara iko hivi, ukiambia taasisi hii mtoe, Wanasema hawana bajeti, hawana hivi. Kwa hiyo nayo inatuchelewesha wakati mwingine kwenye miradi. Lakini mengine ambayo tumeyazingatia pia ni pamoja na barabara hizi zinazoenda kuanza kutengenezwa hizi za DMDP. Tumekazia maeneo ambayo yanaelekea kutangazwa kwa awamu hizi mbili za kwanza ambazo barabara hizi hazina vikwazo vyovyote, basi ianzwe mara moja, na wametuahidi kufikia tarehe 31 mwezi huu, kuanzia tarehe 1 wakandarasi tutakuwa tayari tumeshawaelewa watakao kuwa wanaenda kutekeleza hayo majukumu kwenye hizo barabara zetu. Kwa katika hili pia tusiwe wachoyo wa fadhila. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.